Jina langu mimi naitwa Chuda. Mimi ni mwananchi wa Murieti nililojenga nyumba yangu mimi. Kwa hiyo mimi si mpambe wa pembeni. Kusema ukweli, haya maisha unayayaona. Unavaa buti, ukifika barabarani ndo unavaa viatu, ndo maisha yetu tulokuwa nayo. Lakini tunacholaumu ni kwamba sababu viongozi wanakaa kwenye magari, hawapiti kama mimi ninavyopita, ndo maana hawaoni uchungu. Lakini sisi ndo tunaona uchungu. Kinachotuuma sana sasa hivi, hata ukimuita mtu wa toyo, njoo uje unichukue, hataki. Tunatoka dampo kupitishwa tu kwenye haya madimbu kwa siku ni shilingi 2000. Haya maisha sisi wa Tanzania tutayaweza kweli? Tumeshalalamika sana, tumeshaongea sana, tumeshalia sana. Sisi tunachoomba sasa hivi labda tunamuomba Baba Makonda aje atusaidie ili tatizo tulokuwa nalo. Tumechoka. Mbunge anajua, alafu mlima Kwaru ule pale uangalie. Kweli mlima ule pale unaisha, mlima ule pale unaisha. Kweli mlima unaisha, sisi tunapita na mabuti saa hizi. Kweli sisi ni wananchi kweli. Hivi Mama Samia anaona kweli jamani? Mama Samia anaona kwamba tuko kwenye mlima, ubalozi wetu uko kwenye mlima, lakini sisi tunavaa mabuti hivi. Nini shida? Nini shida? Sisi tumewaambia mapolisi watupige mabomu. Kwanza watupige mabomu watuvunje miguu, ila sisi tuna amani, hatujafanyi vurugu, ila tunachoomba tutalala hapa katikati ya barabara. Nikuonyeshe, nilipata ajali kwenye hii barabara na pikipiki. Hapo hapo. Nilianguka katikati ya maji. Angalia. Hapo. Angalia kichwa hii hapa, nimenyoa nywele. Hii hapa. Hazina shida. Tunachoangalia tuende usafi tuko kazini. Cheki miradi yake, cheki. Cheki. Cheki apron hii hapa. Tunaanguka na maji hii hapa. Cheki. Ngoja nikuonyeshe muonyeshe.
Msimu wa sikukuu hela zinapotea.
Hey, kwenye madimbu huku tunakamatwa na nani wale tatumzuka. Cheki.
Hawezi hata kukimbia kimbia unaanguka.
Jamani, tulianguka tukiwa wawili na tumeshonwa hadi kushonwa madimbwini.
Hela hii hapa. Kama hela zimeenda na maji basi.
Hela zimeenda na maji 40,000 na 30,000.
Nitamwomba Mama Samia mtaji. Hii hapa cheki hela. Zimejaa maji. Haya ndo maisha yetu. Haya hizi tumuonyeshe ndo maisha yetu. Haya.
Simu zenyewe zimeingia maji huku.
Zote.
Jina langu mimi naitwa Edina Zebedayo. Kero yetu sisi wananchi wa kata ya Murieti hapa Kimara Mwisho kuelekea huku barabara kuelekea huku mpaka kwa shangazi kule, barabara ni mbovu, madimbwi ya maji, hatuwezi kupita. Ukipita maji yako saizi kwenye magoti. Watoto, kuna siku moja mtoto wangu anaenda shule akaangukia kwenye dimbwi akarudi nyumbani, alafu nguo zimeloa, anapea moja, mtoto akabidi akae nyumbani. Viongozi wapo wanaliona hili hawatusaidii. Barabara ina zaidi ya miaka 5, ahadi tu. Juzi tunaambiwa tukapige kura za ndio au hapana. Viongozi wako, lakini tunateseka, hamna kinachoendelea. Ndio huyo sasa diwani anaahidi tu, lakini haji wala haji. Ndio maana hata hapa mumuoni. Afadhali hata ya balozi wetu nimemuona hapa, amekuja kushirikiana na wananchi. Walishawahi kuja wakasema watatengeneza hii barabara kuanzia mwezi wa 9 mpaka leo. Walisema tayari bajeti imetengwa, hii barabara inatengenezwa. Hatuoni hii barabara itengenezwe. Ndio maana wananchi tumeamua kuja hapa kama wamama, kama wababa, tuandamane ili mkuu wa mkoa afike hapa atusaidie. Sisi hatuandamani maandamano ya fujo, ila tunachomtaka ni Makonda afike hapa ili aangalie hii barabara, atembee aangalie, hata kama ni yeye. Viongozi wao wana magari, wanapita na magari yao. Sisi tunayeteseka ni sisi wananchi wa hali ya chini. Sisi hatufungui barabara. Polisi wao wako kwenye kazi yao, lakini hatujafanya maandamano ya fujo wala nini.
Mimi naitwa John Filipo. Ni mmiliki wa Kimara Mwisho Arusha. Hii hapa. Hii ni bar na restaurant kama unaweza ukaona hapa. Tumewekeza fedha nyingi hapa kwa ajili ya kujitafutia riziki zetu za kila siku. Na hapa ni mradi mkubwa ambao pia umeajiri pia wafanyakazi mbalimbali. Lakini ukijaribu kuangalia hapa kulingana na adha ya hii barabara, mpaka sasa hivi hata kuona mteja hapa ndani huwezi ona. Nafikiri unaweza ukaona haya madimbu jinsi yalivyo hapa mlangoni hapa. Hakuna mteja anaweza akapita hapa saa hizi. Ule mtaro wa maji kule, kuna mtaro huu ambao umepita kwenye hiyo barabara ya lami, unaziba tope, TARURA hawaji kusafisha huu mtaro. Maji yanavuka kule yanarudi tena kwenye hii barabara hapa. Ndio yanakuja yanakusanya madimbu hapa mlangoni kama unavyoweza kuona hapa.
Unawekeza, unajaribu kupambana, unawekeza, lakini hebu ona ni kitu gani serikali inatufanyia hichi. Kitu ambacho yani hakifai kabisa. Mtu unawekeza hapa, unajaribu kupambana na maisha jinsi yalivyo magumu sasa hivi, lakini unaweza ukaona kabisa hapo maji yanaingia ndani, kama unaweza kuona kule. Tunatoa maji kila siku hapa, watu wanapita hapa, lakini hakuna kitu, hakuna msaada wote ambao tunasaidia. Actually madiwani wanakuja hapa kila siku wanasema ni TARURA, TARURA, bajeti yao sijui hawajapata, sijui bajeti yao ndio wako kwenye mchakato wa bajeti, mchakato wa bajeti. Hii barabara kuanzia mwaka 2022 haijatengenezwa kabisa. Vimepita vipindi vingi sana vya jua kali ambavyo ungeweza kutengeneza hii barabara. Mvua zinakuja, jua kali, lakini barabara bado haitengenezwi. Sijui hizo bajeti zao ni za namna gani, ili hali sisi tunalipa kodi. Kila mwaka ni lazima tulipe kodi hapa. Sasa sielewi hizo bajeti ni za namna gani.
Naomba mtusaidie nipate mwananchi mmoja ambaye atashirikiana na mwenyekiti wa mtaa kuhakikisha kwamba wanaochimba moram kila siku wanatuletea mende hizi mbili mbili. Naomba mumchague hapa hawa moram, Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa mtaa, si ndio? Hakikisha kila siku maelekezo niliyotoa, wanaochimba walete moramu mende mbili kila moja, zianze kukaa kwenye haya maeneo, wakati tunasubiri utaratibu mwingine wa kutengeneza mitaro.
Ninachofahamu ambacho kilitokea huko nyuma ni kwamba kulikuwa kuna shida ya kutoa njia za mwelekeo wa maji, na wananchi ambao wanatumia hii barabara especially kwa maeneo haya, mna taarifa ya hicho kitu, kwa sababu hata kuna clip moja niliiona, maelezo ambayo yalikuwa yametoka ni hayo kwamba kulikuwa kunatakiwa sehemu ya kuachia kupitisha njia za maji. Njia za maji zimekuja kuruhusiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka huu wa fedha, na sasa hivi ni Disemba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaandaa bajeti kwa ajili ya matengenezo ya kazi za mwakani, lakini hiki kilichotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni dharura. Hatuwezi kukaa tukasubiri bajeti ya mwakani. Kuna wakandarasi ambao walipangiwa maeneo mengine, tunabadilisha maelekezo ya kazi waje kushughulikia kazi ya hii hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umetangulia kusema kwamba kuna taarifa kwamba kuna shilingi milioni 400 kwenye barabara hii.
Amesema Mheshimiwa Diwani.
Kuna hizo taarifa za Mheshimiwa Diwani. Mimi binafsi sina hizo.